Ni Roma Mkatoliki, kuna jambo ameweza kuliandika linawahusu wanetu wa Wasafi. Unajua Wasafi ni watu ambao wamejipata sana kwenye kutengeneza content za mtandaoni, lakini pia ni watu ambao wakisimamisha jambo lao basi hakuna mtu ambaye amekuwa akiwashusha kiurahisi. So Roma kuna maoni ambayo ameweza kuyatoa kwa wana clean ambao amewaita wana clean, yani watu wa Wasafi. So ngoja nikupitishe ufahamu ni kitu gani ambacho Roma ameweza kukiandika. Roma ameandika hivi: wanetu wa clean wamejipata sana, wanastahili pongezi kwa kweli. Ujue majamaa yanaweza kuendesha ile media yao kwa content za familia na ukoo wao tu mwezi mzima na kuendelea, na raia wakaishi nao kiroho safi sayona. Imagine Jumatatu walikuletea ishu ya Bibi Tifa na Anko Shamte kwa kuwa wapo pamoko au Manjegeka. Jumanne wanakudondoshea mwanetu Kilungule na mama la mama, mama la mama wake kwenye mashamsham Valentine. Jumatano asubuhi wakaishi na Dida na light skin wake yule. Halafu jioni wanapush lemwanetu bingwa Kisaki likimsifia Maza Kizimkazi. Alhamis wakaamsha na Diva na mchizi wake yule, sijui anasema ni mganga. Ijumaa alfajiri unakutana na kichwa cha habari Esma kaolewa tena. Jumamosi weekend ndio unaambiwa Baba Levo alipigwa kasino, so atafanya press na Oscar Oscar. Yaani majamaa yakijikita kwenye ukoo wao tu daily. Alafu Jumapili sasa ndo Lukuga mwenyewe linaibuka na Zari limemshika mkono, linatembea naye kwenye kordo kule linapiga mapozi. Yaani Lukuga ni Mondi hapa. Alafu ukitazama pia Esma kuolewa tena ni Esma pamoja na meneja wa Mavokali ambaye anaitwa Jembe One. Yaani ngoja nikusomee vizuri, nikufafanulie kile ambacho amekihaidi kupitia majina ambayo ameweza kuyaainisha hapa. Amesema ujua majamaa yanaweza kuendesha media yao kwa content za familia na ukoo wao tu mwezi mzima na kuendelea kuishi na raia kiroho sayona. Imagine Jumatatu walikuletea issue ya Bibi Tifa akiwa anamaanisha Mama Dangote pamoja na Anko Shamte kuwa wako pamoja au Manjegeka. Jumanne wanakudondoshea mwanetu Kilungule na mama la mama wake kwenye mashamsham. Yaani mwanetu Kilungule ni Doto, Kilungule ni nani yule? Kilungule nadhani huyu anamaanisha mzee mzima yule nani, mzee mzima, mzee wa Kudere, mzee wa Kudere na mama la mama kwenye mashamsham pale Valentine. Jumatano wanaishi na Dida na last skin wake yule mpenzi wake ambaye waliachana naye. Diva nadhani ni yule jamaa ambaye alimpata pia kwenye kipindi afu mambo yakaenda we, baadaye ndo mambo yakadondoka. Jioni wanapushi limwanetu bingwa la Kisaki likimsifia Maza Kizimkazi. Hapa ni Baba Levo ameamua kupiga tu mbanga zake za kumsifia bi mkubwa pale. Jumatano asubuhi wakaishi na Dida last skin pia. Alhamis Diva na mchizi wake mganga. Hapa ni Diva pamoja na Abduli yule Abdulazak nadhani ndio alikuwa anamzungumzia hapo. Kisha Ijumaa alfajiri unakutana na kichwa cha habari Esma kaolewa. Hii ndio nimekuambia ni Esma pamoja na Jembe One ambaye ni meneja wa Mavokali. Jumamosi weekend unaambiwa Baba Levo alipigwa kasino, Baba Levo alipigwa pamoja na Harmonize, issue ambayo nimetoka pia kukuelezea hapo. Majamaa wanajikita kwenye ukoo tu dele, alafu bado wanauza kitu fulani vinoma sana. So nimeona nikupitishe pia ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. By the way, mimi naitwa official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time,